Marupurupu ya watumishi ya umma kuwa kinyume cha sheria na ambayo haikuzingatia utaratibu mwafaka. Magari anaitaka tume hiyo kufafanua ilitumia sheria gani katika kuidhinisha kubadilishwa kwa mikopo hiyo kuwa ruzuku bila kuwashirikisha wananchi. Anadai hatua hiyo inabagua na haiambatani na katiba. Kwingineko, upande wa mashtaka kwenye kesi ya kashfa ya Anglo Leasing uliwasilisha shahidi wake wa mwisho leo, John Kiilu, mfanyikazi wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru na ambaye awali alihudumu kwenye tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi. Kwenye kesi hiyo, Chamanlal Kamani, Deepak Kamani, Rashmi Kamani na aliyekuwa katibu Joseph Magari, Dave Mwangi na David Onyonka wameshtakiwa kwa ulaghai wa shilingi bilioni 3.5 kutokana na kandarasi ya ununuzi wa vifaa vya idara ya polisi. Kiilu alisema shughuli hiyo ilikumbwa na ulaghai na serikali haikupokea thamani ya pesa ilizotumia. Nao Chris Mugisha na Albashir Mohamed wameshtakiwa kwa makosa mawili ya kupokea shilingi milioni 7.1 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa Wala Karim. Mahakama iliambiwa kwamba washukiwa walidai wangeweza kumuuzia dhahabu ya kilo 20. Walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja na wadhamini wa kiasi sawia. Hakimu Mkuu Martha Mutuku aliagiza kwamba washukiwa wasalimishe pasipoti zao mahakamani. Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.